Naam, mpenzi mtazamaji wa HB Frank Show, karibu tena kwenye show yetu. Ni wako HB Frank, na kama huja subscribe, tafadhali tunasemanga subscribe kwa sababu ni kitu cha muhimu sana utakuwa unafanya. Leo unatupokea vizuri kutoka hapa Ruiru Stadium, kaunti ya Kiambu, na niko na mgeni wangu siku ya leo. Mimi nikimwangalia nimeona anakaa mtu familia sana hapa Kiambu County, kiongozi mmoja aliyekuwa hapa Kiambu, na kumwangalia tu vizuri nikaona wanafanana, so sijui kama wamerelate na huyo kiongozi. Maybe utapata kutuambia hapo kwenye comment section, na wacha niite mgeni wangu hapa ajiintroduce majina yake. Maybe wewe utaangalia utatuambia anafanana na mwenye kiongozi fulani tu hapa Kiambu County. So nataka uambie mtazamaji majina yako,
Mtaa.
umwambie una maybe tumepatana hapa Ruiru Stadium, sijui kama unakuanga unaishi hapa, unaweza ambia majina yako.
Eh.
Acha nitakushikia tu.
Naitwa Kamau Thuku, Steven Kamau Thuku.
Utaangalia tu kamera.
Naitwa Steven Kamau Thuku. Na huyu Kabogo, my governor last.
Na before tufike hapo kwa governor Kamau, wewe ni mkaji wa hapa Kiambu ama
Mi ni mkaaji wa hapa Kiambu.
hapa Ruiru?
Eh, hapa Ruiru, Gitothua.
Gitothua. Umezaliwa hapa ama umekuja tu?
Nimekuja hapa Gitothua. Ah.
So sijui kama utoe kofia watu wakuone vizuri. Mi kwa maoni yangu nikimwangalia vizuri, tumepatana naye pahali nikamwambia, ai, unakaa mtu familia bwana, unakaa mheshimiwa Kabogo.
Ndio hiyo.
So sijui wewe kama unaona kama venye mi naona, lakini mi nikimhojihoji ameniambia pia watu wanamwambianga anafanana na Kabogo, au sio?
Hata watu wananiambia, hata watu wengi wananiita Kabogo.
Wanakuita Kabogo. Ushaipatana na Kabogo?
Sijawahi kupatana na Kabogo lakini
Angalia tu kamera.
I need naweza
Unaweza tamani sana mpatane naye.
naweza tamani sana tupatane na Kabogo.
Sasa tuseme saa hii Kabogo amekuja, mmepatana, ndiye huyu hapa, ndiye huyu Kabogo. Sasa utamwambia nini?
Nitamwambia mambo nyingi lakini sitamani samaki.
Utamwambia mnafanana?
Tunafanana lakini sitamani samaki. Nataka ile kitu ya kutoa samaki.
Nataka kitu ya kutoa samaki. Yaani unahitaji kama kufanyia mipango upate kakazi vizuri. Lakini unajua saa hii Kabogo si mheshimiwa, saa hii Kabogo si saa hii Kabogo.
Eh. Kazi, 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 kazi. Mi nataka kazi.
So unapotembea hapa watu wanakuambia unafanana na Kabogo. Yaani kwa akili yako, kwa
Wengi, wengi, wengi. Hata wengine wananiambia wananiita Kabogo.
watu, hata mimi venye nimepatana na yeye pale, by the way nimeona ai, huyu mtu anafanana na mtu familia bwana. Ndio at least nikasema nikuongeleshe kidogo. Yaani kwa mind yako watu wakikwambia, ulianza kuambiwa lini hivyo?
Ehe. Unajua hata wakati alikuwa governor, watu walikuwa wananiita Kabogo.
Aha. Na wewe ulikuwa umemchagua?
Hata last time, last ile last time nilichagua Kabogo.
Ulikuwa umechagua Kabogo. Yaani kitu yenye inakujanga kwa mind zako ukisikia tu jina Kabogo.
Eh?
Kitu yenye tu inapiganga tu kwa akili yako ukisikia jina Kabogo.
Kabogo. Huyu ni mtu wa maana na anaweza tufanyia mambo. Unajua sahi ile serikali tuko nayo, Kabogo akiingia hapo tunaweza kuwa na mambo ingine mzuri sana.
So ndio huyo mgeni wangu siku ya leo tumepatana tu naye hapa Ruiru, nikasema tu ni mhojihoji kidogo, maybe kulingana na maoni yangu, sijui kama utatuambia, tuambie maoni yako, maybe wanafanana ama ni sisi hatuangalii vizuri. Umesema ni Kamau,
Naitwa Steven Kamau Thuku.
Steven Kamau Thuku, majina yake hayo. Utatuambia hapo kwa comment section kama wanafanana na mheshimiwa Kabogo ama hawafanani. Ndio hayo tu kwa leo.
Eh.
Tuko na Kamau hapa.
Tuko na wewe ni Joseph
Mtu anafanana na Kabogo. So kama huja subscribe, subscribe hapo na utuambie tu kama wanafanana na Kabogo ama watu wanajichocha tu.
sana.
Ni wako HB Frank.
Well, it happens when I least expect it. Hold of his